Kwenye uwanja wa CCM Liti katika duru la kwanza la ligi kuu ya NBC tulishuhudia sare ya goli 1-1. Itaenda kuwa vipi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba akiwa nyumbani na kumkaribisha Singida Big Stars kutokea kule Singida. Mchezo ni majira ya saa 1 kamili jioni siku ya Ijumaa tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Mimi naitwa Latifa, niko hapa na Tigana Lukinja. Nataka kuzungumza naye mengi kwelikweli ya kiufundi kuhusiana na mchezo huo wa ligi kuu kati ya Simba dhidi ya Singida Big Stars. Niko na Asha Kabuga, nikwambie kwanza habari kutoka kwa Silent Ocean, Simba wa Bahari. Anasafisha mzigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau KFS Security ni mabingwa kwelikweli wa ulinzi hapa Tanzania. Ticha Tigana Lukinja, habari?
Naam. Salama kabisa.
Uko vizuri vizuri kabisa.
Mimi niko poa, niko poa, yes.
Wana michezo hivi hawachokage kwa sababu wanafanya mili yao iko fiti.
Yes, sana. Yes, unaweza ukatenga muda wako kabla ya kufanya kazi yako nyingine ukafanya mazoezi, akili yako inakuwa active sana siku nzima. Naam.
Sawa. Mwalimu, kitu ambacho natamani kufahamu ni kuhusiana na mchezo wa ligi kuu. Simba akiwa mwenyeji kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa anamkaribisha Singida Big Stars. Natamani kufahamu huu utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Yes, itakuwa ni moja ya mchezo bora sana katika msimu huu. Na nadhani pia kwenye michezo 240 ya ligi kuu nzima, huu unaweza ukawa sehemu ya mchezo 5 mpaka 10 iliyo bora. Kwa sababu ya quality ambazo zipo katika pande zote mbili, uwekezaji wa mabenchi ya ufundi, lifestyle ya hizi timu zote tunasema zilii dhiki. Yes, kila timu iko kwenye standard ya hali ya juu, yani kuna professionalism ya hali ya juu sana. Kwa hiyo tunatarajia kuona ushindani wa kimbinu na kiufundi ndani ya pitch.
Kuna wachezaji ambao walipeleka hiyo sare katika ule mchezo wa awali, Deus Kaseke pamoja na Peter Banda. Deus Kaseke anakosekana kwenye mchezo huo kutokana na adhabu ambayo yuko nayo, lakini Peter Banda alisharejea japo hajapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi.
Naam.
Hawa wachezaji ambao walileta matokeo kule bado hawako fit kwenye mchezo huu. Kuna wengine ambao tutegemee kuibuka na ubora kwenye mchezo huo wa kesho.
Yes, nakubaliana na hilo. Kuna mchezaji ame step up toka baada ya mchezo ule, kuna mwingine amepandisha kiwango chake kwa asilimia kubwa sana. Kwa mfano ukiangalia mtu kama Bruno Gomes, Brazil yule anaweza kuwa threat sana kwa Simba Sports kwenye mchezo wa kesho. Lakini the same kwa mtu kama Ntibazonkiza ambaye amekuja kuingia kama mchezaji mpya katika kosti ya Simba katika dirisha dogo. Kuna mtu kama Baleke. Yani ninataka kusema kwamba hawa watakosekana walioamua game iliyopita kwenda sare ya 1-1, lakini kuna nafasi kubwa ya wachezaji wengine ku step up kwenye mchezo mkubwa kama huu na kuweza kuzisaidia timu zao kupata matokeo ya ujumla. Yeah.
Na kwa namna ambavyo wamefanya maingizo kwenye dirisha dogo la usajili, Simba ikiweka Saido Ntibazonkiza, tunamuona Ismail Sawadogo pamoja na Joy Baleke. Kule Singida pia tumeshuhudia Francis Kasengu Kazadi, tunamuona Mark Vivien na wachezaji hao wengine. Tutegemee mchezo namna gani ukizingatia hizi status ambazo wako nazo hawa wachezaji?
Yes, kama ambavyo umedokeza kwamba kila timu imeingiza maingizo mapya, lakini Singida Big Stars wana hatari zaidi kwenye maingizo mapya kwa sababu wamewaingiza combination ya idara midfield ambayo ilikuwepo Geita Gold. Unamwona mtu kama Yusuf Kagoma, unamwona bwana mdogo Kelvin Nashon, na katika muda mchache wamekwenda kukop na mchezaji kama Said Ndemla, ile hali wanaonekana kama ni watu waliokuwa kwa pamoja. Hii ni kitu kingine cha kukiangalia kwenye mchezo ujao dhidi ya Simba Sports, lakini pia Simba Sports ubora wao pia kwenye idara ya midfield. Tunaona kina Kanuti, yes, tunaona anapokuwepo mtu kama Chama, tunamuona Sako ambao wanaweza kuwa viungo wa pembeni, lakini majukumu yao yanaruhusu kucheza kwenye idara ya kiungo wa kati. Kwa hiyo tuseme tutaona game iliyo nzuri sana ambayo itakuwa na ushindani kwenye maeneo kadha wa kadhaa, hasa ufundi wa mchezo. Timu zote kwa nature yao, philosophy yao hawabutui. Mzee Hansi mimi nimemfahamu muda mrefu kidogo, ni mmoja wa walimu waliofanya mapinduzi makubwa kwenye Young Africans, the standard of playing, wanacheza vizuri. Simba philosophy ya passing na mpira wa speed ni sehemu ya maisha ya Simba Sports. Toka miaka hiyo walikuwa na wachezaji wenye mwendo akina Sande Juma, nyinyi wengine hamwezi kuwajua, lakini bado walikuwa waondoke kwenye philosophy ya kupasiana na kutoka katika eneo la kwanza la uwanja, eneo la pili na eneo la tatu, kwa maana area 1, area 2, area 3 kwa mipango ya pamoja. Kwa hiyo tutarajie kuona ufundi huo katika siku ya kesho.
Siku chache tu kwenye huo mchezo tunakwenda kushuhudia mara baada ya Bruno Gomes kutangazwa kuwa mchezaji bora wa mwezi, lakini pia kocha Hans kutangazwa kuwa kocha bora wa mwezi.
Kutangazwa tu, yani unatangazwa kuwa ni mchezaji bora wa mwezi mzima, afu mnakwenda kwenye mchezo mkubwa kwenye timu ambayo ipo kwenye mbio za kwenda kupambania ubingwa. Nini ambacho unakuwa unakijenga kama mchezaji kwenye psychology?
Yes, swali zuri sana. Kitaalamu katika matokeo yoyote ya mchezo wa mpira wa miguu yanajengwa na vitu vitano. Kuna kitu cha kwanza tunasema good players, kwa maana quality ya players ulionao. Sehemu ya pili nasema yani training equipment, vifaa gani ulivyojiandalia navyo kufanya mazoezi ambayo atakupelekea kwenye mechi upate ushindi. Lakini eneo la tatu tunasema scientific coach, kocha mwenye taaluma ya kisayansi. Makocha tupo wengi, wapo wasimamizi wa mazoezi, wapo wenye taaluma ya kisayansi. Lakini ukitoka hapo unakwenda kwenye good administration. Good administration tuna maana kwamba uongozi ndani ya taasisi inayoongoza klabu kuwe hakuna msigano. Unajua msigano wa viongozi huwa unapelekea matokeo yasiyo mazuri kwa wachezaji. Lakini eneo la mwisho huwa inakuwa ni motivation, ndio eneo la tano. Sasa kwa kutajwa mchezaji bora na kocha bora, unakwenda kwamba klabu nzima imepata motivation. Morali yao itakuwa iko juu na kila mmoja atakuwa anaamini kwamba kama Bruno ametajwa kwenye nafasi hii, huenda angekuwa yeye. Kwa hiyo capacity ya kujituma kwa kila mmoja inaongezeka. Pia kwa mchezaji mwenyewe kama Bruno, amekuwa katika Januari tu, hii tulioanza ni Februari na mechi yao itachezwa Februari 3. Maana yake mwalimu anaweza kuongea naye kwamba ukiweza kupambana kushine unaweza kuretain hii nafasi, tuzo ya msimu wa mwezi wa Februari ikawa yako pia. Kwa hiyo imeongeza motisha kubwa sana kwa wachezaji wote upande wa Singida United. Yaani kila mmoja, kwa sababu anapofanikiwa mwenzako as a team, wewe unawiwa na yale mafanikio na ukiamini ni yenu ya pamoja, lakini kuna sehemu unatakiwa kusimama mmoja mmoja. Hii kitu kitachochea sana wachezaji wengi kujituma. Bahati mbaya sana mechi ya Simba na Yanga labda na Azam ni mechi kubwa za kuonekana. Majority huwa wanafuatilia sana hizi game. Kwa hiyo inaweza ikawa ni motivation mwingine kwa mchezaji kujituma, lakini pia ni ukweli usiofichika. Ninaamini pia Bruno pia baada ya kuja nchini Tanzania na kufahamu historia ya Tanzania ilivyo kwamba vilabu vikubwa tunavyoviconsider ni viwili. Labda kimaisha ukazungumza cha tatu Azam, lakini player wa Azam ana dream kucheza Simba na dream kucheza Young Africans. The same player wa Singida United atakuwa na dream kucheza Simba au kucheza Yanga. Kwa hiyo kesho au kwenye mchezo unaokuja kati ya Singida Big Stars pamoja na Simba ni mchezo wa kuonekana kwa mchezaji. Kwa hiyo wakati ambapo wanafanya match talk au mazungumzo kuelekea kwenye mechi, ndio wachezaji wanapotakiwa kukumbushwa na benchi lao la ufundi kwamba mnakwenda kwenye mchezo mkubwa. Bruno, wewe umetoa tuzo hii, twende tukapambane, utwae tuzo ya Februari, hii si ya Januari. Kwa hiyo ni morali, ni motisha kwa timu. Lakini pia unaweza kumwambia kwamba unatakiwa kuperform vilabu hivi, kwa sababu ni kweli pia Bruno kama anazungumzwa zungumzwa na imbwa na wadau kwamba quality yake inafaa kwa hizi timu za Kariakoo. Kwa hiyo ni wakati. Kwa hiyo niseme kwamba kutoa tuzo hii kwa upande wa mwalimu na mchezaji ni motisha tosha kabisa kwa timu kuweza kupambana.
Mwalimu, mpaka hivi sasa tunashuhudia Young Africans akiwa on top of the table kwa maana ya kuongoza ligi kuu pale akifuatiwa na Simba. Tofauti ya alama 6 zinawatofautisha. Singida anaweza kuwa kikwazo kesho pengine cha kuongezea hizi alama kwa Young Africans.
Ya kifupi ni kwamba kama atapata matokeo yoyote mazuri, pointi zitakuwa zake, lakini atakayenufaika pia ni Young Africans kwa tafsiri ya kwamba in case Singida Big Stars amepata sare, ina maana atakuwa amepata pointi moja, kamchelewesha Simba kwenye kupambana na Young Africans kuelekea ubingwa. Kama atapata zote tatu itakuwa ni kitu kingine cha furaha kwao, lakini pia Young Africans atanufaika na hii situation kwa sababu sasa hivi hawa wawili, farasi wawili wakubwa nchini, wanasema kila mmoja anamuombea njaa. Yes, anamuombea njaa mwenzake. Kwa hiyo kama itatokea timu imekuchelewesha mipango, imekufanya upige mark time, upande mmoja hapo unakuwa na furaha kubwa sana. Lakini kwa nionavyo Singida, kama nilivyokwisha kusema, standard of playing yao iko juu sana, wana uwezo wa kuattempt scoring ya kila mchezo. Lakini je, kama watafunga goli moja wao wana uwezo wa kusustain kwenye mbinu za ulinzi, wasifungwe goli na Simba au goli kama ambavyo labda mchezo wa kwanza ulikuwepo. Wao kuweza kupata goli very possible. Kuna mazingira mazuri sana ya wao kuweza kupata goli kutokana na timu yao inavyocheza kiufundi ya.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3.
Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!